Beauty beauty.
Beauty beauty. Yapo wananchi.
Kwa hiyo tunaruhusiwa kusema Makame beauty beauty.
Yanga beauty beauty.
Sio Makame.
Yanga beauty beauty.
Kumbe nilifikiri labda Makame beauty beauty.
Iliposimama tuiache kama ilivyo.
Bwana, umependeza sana kwanza kwa jezi yenu. Na nataka nifahamu jezi yenu mmetoa hiyo, kuna jezi ile kama ya ramani Simba waliziponda kwa maana kama mbaya, lakini mpaka sasa hivi wao hawajatoa jezi. Una kitu gani labda cha kuwaambia?
Ndio tabia za maskini unajua. Unajua maskini bwana wanakuwa na maneno mengi sana. Sasa wewe utapondaje jezi ya Yanga kati wewe hauna hela ya kutoa jezi mpya? Hivyo nani atakuelewa? Watu hawakuelewi. Ponda jezi ya wenzio ukiwa wewe umeona una jezi mpya, unakwambia mimi kwangu nzuri, ya kwao mbaya. Sasa hela hauna ya kutoa jezi mpya, alafu unapata wapi nguvu ya kuponda jezi ya Yanga? Ni mambo ya ovyo ambao wanayafanya. Ila mwisho wa siku tushaona kama nani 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 nani. Sisi ndo wananchi. Sisi ndo wenye mambo makubwa kabisa hapa.
Na leo ni kilele chenu
Ni kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo ili tamasha kwa Afrika hili ndo linashika namba moja.
kwa Afrika.
Linashika namba moja. Tunatafuta kidunia sasa hivi. Unajua kuanzia mwaka huu msimu unaona tamasha leo, tunatafuta kidunia. Yaani tunatafuta rekodi za kidunia ile tamasha kubwa duniani.
Labda nani kidunia unadhani wanaweza kuwapita Yanga kwa tamasha lenu lilivyokaa?
Kwa upande wa timu bado sijajua, ndo tunaanza kufuatilia baada ya kufanya leo, tuangalie ukubwa wa tamasha letu, alafu ndo tuje tuangalie ukubwa wa matamasha ya wenzetu. Lakini Yanga inakuelekea kiukweli level zake ni za juu sana, kwa sababu watu maarufu, watu mashuhuri wamefika eneo hili. Tumepata taarifa jana kwamba Ronaldo Dilima ilikuwa aje, lakini matatizo ya kifamilia yamemfanya akakwama. Amekuja Pitso Mosimane na wengine watu wakubwa Afrika na duniani.
Naona watu wengi wamevaa jezi mpya hii kwa maana nyeusi imewavutia zaidi na watu wengi wameisifia sana nzuri. Nimekuona wewe umevaa hizi ambazo Simba walisema ni nyumba. Mwaka jana Simba mliwaambia bwana wamevaa makolokolo. Hamuoni kama mtakuwa mmewaiga na nyinyi kwa maana inakuwa na mambo mengi sana jezi yenu?
Makorokoro ni matangazo, sisi hili sio tangazo, umeona? Sisi tumeamua tukuweka vitu kama hivi kwa sababu uhalisia wa maisha ya binadamu. Kwenye watu kuna nyumba, kwenye nyumba pia kuna watu. Kwa hiyo hata ujenge wewe za ulisi zote nyumba, hata ikiwa nyumba ya ulisi si ilijengwa, kwani iliota?
Nyumba gani za ulisi au za nini hizo?
Kwa hiyo sisi wananchi, msimu uliopita tulikuwa na watu kwenye jezi zetu, si ndio? Wale watu wamechukua ubingwa, wamefanikiwa, wamejenga nyumba, ndo hizi.
Kwa maana yake watu wamepata nyumba.
Msimu ujao tunaweka makaburi, kwa sababu si lazima mtu afe.
Msimu ujao
Tunaweka makaburi, si lazima mtu afe. Kwa hiyo wasishangae mwakani tunaweka makaburi kwenye jezi.
Sababu gani ambazo zitawafanya watu labda kufa kama unavyodai?
Si wameugua? Wengine wanakuwa na roho mbaya kama vile Makolo anakuwa na roho mbaya, jezi nzuri anasema mbaya. Sasa kwa nini asife? Kwa akifa ndio sisi tunamweka kwenye jezi yetu hapa, haina shida.
Ndio.
Wasikate tamaa.
Leo mnaenda kumwagilia moyo kosi lenu kwa namna ambavyo nalitizama, wachezaji wengi mmesajili. Wachezaji ambao walikuwepo mwaka jana wana uhakika wa kuanza, kina Juma Shabani, wakina Yani Kibangala. Wapya unadhani ni wakina nani ambao wanaweza kupata nafasi na wakasumbua zaidi?
Unajua Yanga pale, kwa sasa hivi kuna kitu kinafanyika kwamba akipangi kikosi, yani kocha apangi kikosi. Yani wachezaji wanakaa goli la huku. Sawa, jezi inamwagwa goli la kule. Alafu haya watu wa namba moja, magolikipa namba moja wanatoka nduki, atakayewa jezi anaanza. Wanakuja namba mbili. Namba mbili, watu wale namba mbili wanatoka nduki, atakayewa jezi anaanza mpaka mwisho. Kwa hiyo hivyo yani, ukiona mtu kaanza, ujue ameshinda kwenye jezi, lakini nani anakaa nje? Hata ungekuwa wewe unapanga kikosi ungemwacha nani nje, anaanza nani? Yaani ni pagumu Yanga. Yanga kupanga kikosi ni ngumu, unaweza ukafa. Lazima upange kikosi huku una dawa mfukoni kwa sababu utamwacha nani nje? Nani anaanza? Kwa hiyo yote anaanza. Hii ndio Yanga ambayo tumeitengeneza sisi. Na timu kama hii haitotokea Tanzania. Hata rekodi hii ya wachezaji hawa wa Ulaya haitatokea. Wewe una Bigirimana Ulaya, Aziz Ki Ulaya, Faridi Ulaya. Sasa unafikiri nini hapa kinakwenda kutokea jamani? Leo watu wasubiri waangalie pila ambalo halijawahi kupigwa Tanzania. Tanzania hii mpira unaokwenda kucheza leo na Yanga haujawahi kuchezwa. Shahidi atakuwa Manzoki. Manzoki ndo atatoa takwimu kwamba Yanga hii haifai.
Nasema anawafunga chuma mbili. Leo anawafunga tarehe 13 anawafunga. Sasa sijajua atacheza kwenye ile mechi yenu ya ngao ya hisani.
Manzoki ana hasira. Unajua Manzoki kwanza hana furaha kwa sababu moja. Amekuja Tanzania, amewakuta wachezaji ambao wamewahi kucheza nao Kwenye klabu kubwa ambayo ni AS Vita, si ndio? Amecheza na kina Bangala, amecheza na kina Juma, kina Lomalisa, amecheza na kina Moloko, Mayele. Leo hii anakuja Tanzania, anawakuta wakina Mayele wako pale, lakini yeye nafasi hana kulingana na uwezo wa kiwango chake, nafasi hana kusajiliwa Yanga. Hivyo anaenda kwenye timu inayofuata, ni timu ya pili kwa Tanzania. Yaani kimpira ndio inayofuata. Ndio ameenda kwenye timu dhaifu. Kwa hiyo huko atapata nafasi, lakini Yanga Manzoki hachezi. Mimi nakwambia ni ukweli. Labda akikiwasha Simba, Yanga tunavuta tu, si wa kwetu yule. Yule sikacheza Vita. Mchezaji akipita Vita huyo ni wa Yanga. Amini hivyo.
Kwa ile tawi lenu ile.
Ile tawi letu.
Kwa maana yake Simba anafungaga tawi lenu.
Tawi gani? Vita. Huwa tunaumia sana, ndio maana tunaumiaga sana akifungwa Vita. Yaani Simba akimfungaga, alipomfunga Vita, mimi sikula siku tatu kwa sababu ni tawi letu. Wewe unaweza kuangalia wachezaji wote wakina Lomalisa wale Vita. Tuna Kongo ngapi pale Yanga? Wote wametoka Vita, ndio maana Chiko Shindi kashindwa kwa sababu yeye ni familia nyingine ya TP Mazembe. TP Mazembe na Simba mambo bulbul, lakini sisi tunachukua pale Vita.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.